Ndugu waandishi wa habari, miezi miwili iliyopita Jumuiya ya Vijana ikiwa hapa Dodoma tulifanya maamuzi kupitia kamati ya utekelezaji ya kuwasimamisha baadhi ya viongozi wa jumuiya kutokana na tuhuma zilizoibuliwa za kupatikana na utoaji na upokeaji wa rushwa. Kama mnavyokumbuka, kamati ya utekelezaji iliwasimamisha vijana wote, viongozi wote wale, ili kupisha uchunguzi uliokuwa ukifanywa na taasisi ya ZAECA, taasisi ambayo inapambana na kudhibiti na rushwa pamoja na uhujumu uchumi kule Zanzibar. Tunashukuru leo ninavyozungumza na nyinyi, taasisi ya ZAECA imewasilisha taarifa rasmi kwa Chama cha Mapinduzi na kututaarifu kwamba uchunguzi wake umekamilika na vijana wote ambao tulikuwa tumewasimamisha hawahusiki na utoaji wala upokeaji wa rushwa. Hivyo basi, kwa msingi huo, Jumuiya ya Umoja wa Vijana inatangaza kwamba inawarejesha katika majukumu yao ya uongozi ndugu Pandu Salum Sungura, ndugu Lulu Guyo Mwacha, ndugu Alawi Haidari Faumu, ndugu Amina Bakari Yusufu, ndugu Huseni Ayubu Idi na Francisca Camillus Clement. Hawa wote walikuwa wamesimamishwa kupisha uchunguzi juu yao, na tunashukuru kwamba taasisi inayohusika kwa mujibu wa sheria imefanya kazi yake na imetutaarifu rasmi kwamba vijana wetu wote hawa hawahusiki na tuhuma hizo, na hivyo wanaweza wakaendelea na majukumu yao ya ujenzi wa chama na jumuiya. Nataka niwaombe vijana wote wa Chama cha Mapinduzi, kwenye swala la rushwa hatuna mzaha. Hatuna mzaha kabisa. Yoyote atakayehusika katika masuala ya rushwa si tu atasimamishwa, bali atavuliwa uongozi wake pale atakapokuwa amethibitika kwamba amehusika na rushwa. Niwapongeze sana vijana hawa ambao tuliwasimamisha kwa utulivu wao, lakini pia tuwashukuru kwa namna walivyotoa ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama katika zoezi zima la uchunguzi. Niwatakie kila laheri katika majukumu yao ya ujenzi wa jumuiya, na sisi kama viongozi tutawapa ushirikiano kuhakikisha kwamba wanaendelea na sisi katika ujenzi wa jumuiya yetu. Ni imani yangu kwamba vijana hawa watapewa ushirikiano kote nchini katika kazi zao ambazo walikuwa wamesimamishwa ili kupisha uchunguzi uliokuwa ukifanyika. Lakini wapongeze sana vijana wote nchini wa Chama cha Mapinduzi, wale wanaofanya siasa zao kupitia seneti zetu za mikoa na wale wanaofanya siasa zao kupitia matawi na wilaya zetu. Kazi ya Umoja wa Vijana inaonekana kote nchini. Tuendelee kuchapa kazi, kumuunga mkono rais wetu na serikali yake, lakini pia kuendelea kufanyia kazi maelekezo ya chama chetu yanayotolewa na kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa wakati wote. Lakini mwisho kabisa nitoe shukurani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye pamoja na wasaidizi wake, kwa kuendelea kuwaamini vijana katika dhamana za uongozi. Wiki hii ambayo tumemaliza juzi, tumepata nafasi ya kijana mwingine, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa mkoa wa Iringa, ambaye ameaminiwa kuwa mkuu wa wilaya ya Arusha. Hii ni mwendelezo wa imani alionayo rais wetu kwa vijana kote nchini. Nataka niwasisitize viongozi vijana mnaoaminiwa, nendeni mkachape kazi. Nendeni mkaonyeshe ubunifu ambao rais anao. Nendeni mkaonyeshe uzoefu ambao rais kauona. Nendeni mkaonyeshe uthubutu ambao rais anaotegemea. Nendeni mkaonyeshe ujasiri katika kusimamia haki na utaratibu mzima wa serikali. Na nendeni mkalete mageuzi makubwa ya utumishi katika sekta ya umma. Ni imani yangu vijana wote mlioaminiwa mtatuwakilisha vyema. Hatujawahi kukwama, hatutokwama. Endeleeni kusikiliza ushauri wa vijana wenzenu na endeleeni kujifunza kwa waliowatangulia katika nafasi hizi. Ni imani yangu vijana wataendelea kuwa ni kimbilio la mageuzi makubwa ya utumishi wa umma na uongozi kote nchini. Mwisho kabisa, niwapongeze vijana wote kwa kazi kubwa ya kuendelea na shughuli za uzalishaji mali, shughuli ambazo zimeendelea kusaidia taifa letu kukusanya kodi, limesaidia kwa kodi hizo kujenga maendeleo makubwa. Tunajenga mabarabara, tunaleta ndege, tunajenga mameli, tunapeleka ada vyuo vikuu. Ni kwa sababu ya kazi mnazozifanya na zinazochochea ulipaji wa kodi kote nchini. Niwashukuru sana vijana wenzangu, tuendelee kuchapa kazi na muendelee kutumia fursa zilizopo kueleza maoni yenu, ushauri wenu, changamoto zenu, na msiogope kuikosoa serikali yenu kwa njia zilizowekwa ili kuendelea kupata mawazo bora kabisa yanayoweza kusaidia nchi yetu. Mwisho kabisa niwatakieni kila laheri, Mungu awabariki. Rais wetu anasema hapa kazi tu, na mimi nasema tukutane kazini. Asanteni kwa kunisikiliza.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.